Kwanza, jambo la kwanza baada ya kufika katika eneo hili tumebaini ukiukwaji mkubwa wa taratibu za mipango miji ikiwepo ujenzi holela usiofuata taratibu. GN ya serikali ya mwaka ya GN 107 ya serikali ya mwaka 2016 imeainisha maeneo hususan ya mijini structure au majengo yanayopaswa kujengwa. Mwanza ni jiji moja ya majiji sita, lakini umekuwepo ujenzi holela hususan ya watu kutokufuata taratibu. Sasa jambo hili tumekuwa tukilikemea sana sisi kama viongozi, lakini sasa limeenda mbali, limefikia kipindi kwamba mtu anapewa zuio la kutokuendelea kujenga, lakini bado anaendelea kujenga. Lakini mbali ya kujenga, hata taratibu tu za ujenzi, ni jengo ambalo limejengwa chini ya kiwango. Lakini mbali ya kujengwa chini ya kiwango, jengo hili liko katika uso wa mji. Sasa tunashangaa kwamba nani anawapa watu hawa kiburi. Na sisi kama watumishi ambao tumeaminiwa na wananchi, bado tunao wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba tunasimamia taratibu zetu. Lengo kubwa ni kuondoa double standard. Huko Uswahilini mtu akiwa na kajumba kadogo tu ataandikiwa bomoa, baada ya siku mbili amekuwa harassed. Lakini mjini mbona vitu vinaendelea? Kwa hiyo sisi kama viongozi hatuko tayari kuona vitu kama hivi, tunakanyaga katiba ambazo sisi wenyewe tumezitengeneza. Kwa hiyo jambo hili ambalo tumelishuhudia hapa na nyinyi ni mashahidi, mwekezaji kwanza hata hajui maana ya kibali. Lakini pia hata ujenzi, hata injinia wake hayupo, hamna kibao hata kinachoainisha kwamba nani anaojenga. Kwa hiyo hata jambo lolote, hata kwa mwananchi anayotaka kupata jambo lolote lile, hawezi akapata taarifa zozote kuhusiana na jengo hili. Hakuna kibali, hakuna kibao cha mkandarasi kinaonyesha taratibu ambazo zinaendelea. Basi hili nalo ni ujumbe pia nataka kuwafikishia. Tunajua Mwanza kuna majengo mengi sana yamejengwa bila vibali kipindi cha mpito wakati kwenye uchaguzi. Naomba nitoe rai kwa watu wote ambao kufuata taratibu, mmoja baada ya mwingine tutaendelea kufanya kazi hii ya kuyaondoa mjini mpaka watakapofikia hatua ya kufuata taratibu. Maana kwanza kiwanja hiki ni kiwanja cha CCM, ilikuwa ni eneo la Chama cha Mapinduzi na mpaka sasa hivi bado inamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Ni kiwanja namba 15 block B ambacho kipo mtaa wa Nera. Eneo hili ni eneo la mjini kabisa, ni maeneo ya CBD, na mwekezaji wa eneo hili aliwekeza ndani ya Chama cha Mapinduzi. Engineer,
Naam.
na kuagiza ndani ya masaa 24 jengo hili lio limevunjwa na eneo hili lifuatwe taratibu zote za uvunjaji.
Sawa.
Kibali kilitoka jiji la Mwanza kuzuia ujenzi, lakini umekeuka sharti hili. Hatuwezi tukawa tunashindana na serikali. Haya ni maeneo ya mjini, kwa hiyo nimeagiza jengo hili livunjwe ndani ya masaa 24 na gharama za uvunjaji zitakuwa juu yako. Kwa hiyo nadhani hili tumelimaliza kwa taratibu zote. Kama una jambo lolote lile, utafuata sheria, utakimbia popote pale ambapo unaona patakuwa panastahili kwa ajili ya kutafuta haki yako. Sawa brother?
Mimi nimekodisha hapa wapangaji kama maeneo ya CCM na mtu mmoja, mzee mmoja anaita Shabani, niampa kazi kujenge, nafuatilia taratibu zote na amekubaliana pesa, ataendelea hiyo jenzi. Na sasa mimi sina habari yani kama hajafuatilia habari zote, maanake katikati imepatikana samishe jenzi, baadaye ameongea naye anasema mshakubaliana naye, endelee na jenzi, haina shida. Nafikiri mimi naitwa Sajad.
Sajad nani?
Sajad Ahmad.
Shughuli zako?
Shughuli yangu kuuza magari na spare parts, hiyo najenga hapa ajili ya duka ya spare ya use ya magari. No, hajatoa ya maandishi. Maana yule mzee engineer amesema endelee, ameshatoa harusi shapata.
Ujenzi wa holela hapa mjini upo kwa kiasi kikubwa, upo ujenzi holela kwa sababu mjini hapa ni mjini kati, ni jiji, natakiwa zijengwe nyumba ndefu, yani gorofa, hazitakiwi nyumba za chini. Lakini kuna watu majumba katikati hapo kuna nyumba za chini. Sisi tunataka nini? Gorofa. Kwa wawekezaji wote wajenge magorofa.
Ya ujenzi huu tulikuwa tuna taarifa nao, tulichobaini kwamba ameenda kinyume na sheria, tulimpa notisi ya kusimamisha ujenzi, lakini yeye alikaidi, aliendelea na ujenzi. Na kanuni za mipango miji kuna sheria za mipango miji ambazo haziruhusu ujenzi wa nyumba za chini. Badala yake, kwa sababu ni maeneo ya CBD, inaruhusu majengo ya ghorofa kuanzia ghorofa 3 na kuendelea. Kwa hiyo kwa muktadha huo mwekezaji alivunja taratibu. Kwa hiyo sheria imeamua kwamba avunje jengo lake, na tunategemea ndani ya masaa 24 atakuwa ameshavunja jengo lake. Nadhani kwa upande wangu siwafahamu wale walikuwa wanasema kwamba walimruhusu kwa maneno waendelee.
Labda yeye mwenyewe tutamfuatia tuambie ni nani aliyemruhusu kwa mdomo aendelee na ujenzi huo.